Welcome to Uncle Simeon TV, where we bring you latest analysis both locally and globally, helping you to be updated with current news and also bring happiness to fans' faces. Follow us on all social media platforms and don't forget to subscribe, like and share our YouTube channel. Enjoy watching.
So mumeenda na Jay pia. Oi, si umeamua bwana. These people they really need Fred. Na mtampata. Jay hamtampata, wacha tuseme ukweli. Umechukua Jay aje? Wenye Jay ni moto shikiki, ameshikika aje sasa? Jay is very hot to be touched. Maybe wameshika Jay ili Jay aende aokoe watu wengine huko. Hatuwezi jua. But I hope hiyo ni headline tu, Jay hajashikwa. I hope. Tafadhali. Tafadhali, I hope hiyo ni headline. Jay hajashikwa. I hope. Na akishikwa, unajua sometimes it's not good to show people our mind what we are thinking about. Because pale hatuwezi fanya hivyo bila kushow people, pia kitu tunataka kufanya ni ngumu juu hapo maybe tunapata usaidizi. Najua sasa hii tumelaumu sana Elvis na Tycoon. Elvis alifanya vibaya. Hata kama alirogwa alifanya vibaya kabisa. That's why sometimes ama director hafai kujionyesha kwa kamera wajui waonekane. Kwa sababu mganga yeye so long as ako na picha yako anaweza fanya kitu yote anataka. Tycoon hajulikani. Tycoon hajulikani. Ndio maana unaona hajaroga Tycoon. But Jay, how do you call this guy called okay. I know the reason why they kidnapped Jay. Kwanza Jay alisema anaenda kuokoa Senior Dave. Na pili, Jay amesaidia Shosho pale kujengea Shosho. Ya tatu, Jay ni rafiki wa Senior Dave. Sasa hapa ndio sasa tunangoja yule mtume alisimama juu kwa gari ya director Jay. Hapo ndio sasa nataka Bravo jikune. Bravo sasa jikune, anza kujikuna. Najua mliagana na Utii ya kwamba Utii amekuletea Bravo, wewe unamsaidia kukidnap Jay. Sasa hapo umeguza ile moto, tunasemanga moto. Umeguza moto. Sasa utawashwa. Bravo, hapo umefika. Najua wewe ni mchawi. Yes, sijakataa. Lakini hapo umefika ndugu. Hapo umeguza moto. Sasa nangoja majikuno sasa. Na hapo ndio nilikuwa nangoja mimi. Hapo nilikuwa nangoja. Hey! Hiyo ndio nilikuwa nangoja. I was waiting for it. Na ikifanyika venye nilikuwa nataka. By the way, let me tell you something ambayo kitu maybe hamjui. Like, can I tell you something here? Unaona these people, hawa magaidi wanasumbua sumbua. Itafika mahali watakuja kuregret. Na huyu mganga akikufa tu hivi, kuna mganga mwingine hapa, yeye akikufa tu hivi, vitu zitakuwa sawa, kila kitu itakuwa online, everything itakuwa perfect. And I know God always is the winner. And I know Senior Dave wherever he is, hajaguzwa, hajatolewa kidney. Maanake these people It's either they want to wafunge Dave maisha, ya pili they want to kill him, ama wanataka kuzubana yeye ili wapate Fred. And if they got Fred, watasema kazi kwisha. That's what they are trying to do. Na Fred pia sio mtu hivi hivi, unadhani unashika tu hivi hivi. Watch, leave alone Dennis. Dennis, wewe pia kuwa makini na kuwa careful. These people, they don't care whom you are. Ni gang, it's a gang kubwa ambayo wamejitokeza kuuza kidney za binadamu. Na let me tell you, si ulisikia Aden Duale aliongea? Si umesikia Aden Duale ameongea, amesema nini? Magaidi wote wanauza kidney, viungo vya binadamu, lazima wachukuliwe hatua kali sana. That is it. Na let me tell you, mumechukua Jay, inamaanisha bado mjatoseka kujikuna. Uti, nataka brother jikune. Hii. Kama umecheza na moto, tutaona mahali mtafika. Sisi tuliona wengi walipambana na Jane alishindwa. Dave alishindwa. Sasa nyinyi mtaweza? Wait. Tungoje.